Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?" Akajibu akawaambia, "Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe."
Misimamo ya Waha unaijua vizuri. Waha huu hatuachani. Mheshimu mmeo, mtii mmeo, mpe kila chochote anachokitaka.
Mume wangu kipenzi,
Ehe. Oho.
baba wa watoto wangu.
Yes.
Kwa majina napenda kumwita Poti.
Poti?
Eh.
Okay. Poti ni sawa. Ye Poti wahapiga kelele.
MC.
Niambie.
Narudia tena ni pacha huyu.
Pacha.
Siwezi kutaja majina yote, sijui nani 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 na jina langu moja tu ambalo lipo kama hapa.
Pacha. Pacha.
Anaitwa Bisho. Mimi namuita Bisho mke wangu.
Bisho.
Haya, Bisho wapungie mkono.
Oh. Punga mkono vigelegele kwake. Pacha wa bwana harusi huo.
Honey, put your phone down. I know you've been.
Mtu anapomkosea mwenzake, tafuta mzee mmoja, usitafute vijana wahuni. Tafuta mzee mmoja, mwambie mwenzangu amenifanyia hiki na hiki, atawashauri.
Maybe one day you'll